Asalamu alaykum ndugu zangu, habari za saizi. Siku ya leo ni siku ya Alhamisi, tumekuja kunako bahari, lakini kunako bahari kuna kazi maalum ambayo tumekuja kuifanya mpenzi mtazamaji. Siku ya leo tumekuja baharini, lakini baharini siku ya leo wapenzi watazamaji, tumekuja kupokea pete. Pete ambazo tumekuja kupokea katika bahari ni pete za majini, ni pete za masharifu, ni pete pamoja za malikia. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ndugu zangu, ninapoelekeza kwamba pete hizi ni pete za masharifu, pete hizi ni pete za bahati, pete hizi ni pete ambazo zitaweza kukufanyia mafanikio na unaweza kuomba chochote unachokitaka na ukaweza kukipata. Ni pete tunakuja kuzichukua katika bahari. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ambayo tunakuja baharini, tunakuja tunafanya kafara. Kwanza huwezi kuja baharini pasipo kubeba chano. Tukizungumzia chano, tunaweza kuzungumzia chano ambao ni sadaka ya majini. Kwa hiyo tumekuja baharini kuchukua utawala kwa ajili ya kusababisha mambo yetu au mambo yako yaweze kwenda vizuri, biashara zako ziweze kufanikiwa, na jambo lako lolote ambalo unaona linakuwa haliendi vizuri, basi unapopata pete hizi kupitia masharifu, basi mambo yako yanakwenda vizuri. Lakini wapenzi watazamaji, pia unapoweza kupata majina yako, ni lazima nipate majina yako manne. Uko nchi yoyote, uko sehemu yoyote, lazima nipate majina yako. Yale majina yako ndo ninayoyaleta katika falme hizi nikiwa nimebeba chano. Kwa hiyo pete zinazotoka baharini katika masharifu zinapokuja kwetu sisi, kwa hiyo pete zile zinakuwa tayari zimekuja kwa nguvu ambayo tayari pete ile inakuwa imeshajazwa nguvu, tayari pete ile inakuwa tayari imeshajazwa utawala wako, pete ile imekuja kwa ajili ya jina lako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata pete ile moja kwa moja inakuwa na nguvu ya masharifu, inakuwa imejazwa baraka. Pete ile inakuwa hawezi mtu yoyote mbaya kuharibu biashara yako, pete ile mtu yoyote hawezi kukuzuru wewe kwa ubaya. Kwa hiyo mtu yoyote anayekunuia kwa ubaya, kwa sababu tumekuja katika falme za masharifu kama mnavyoona tuko baharini, huku tumekuja kuchukua pete kupitia hii ngao niliyoibeba hapa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, moja kwa moja pete ile inaweza kukupa manufaa, inaweza kukupa mafanikio, inaweza ikazuia wewe usishuke kiuchumi, inaweza ikazuia wewe mtu yoyote mbaya ambaye alikuwa amenuia kukufanyia kisiri mbaya, anakuwa hawezi kukuzuru. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ninapokuambia kuna pete za bahati, nimeshawaonyesha pete hizo, lakini asili ya pete hizo tunakuja kuzichukua kwanza baharini. Kuna pete ambazo tunazipata mzimuni, lakini kuna pete tumekuja kuchukua baharini. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo nilikuwa nataka niwape elimu namna gani tunaweza kuchukua pete na pete hizo wapi tunazichukua na siku gani pete hiyo unapokabidhiwa inakuwa na nguvu. Basi wapenzi watazamaji, ni siku ya Alhamisi na hii bahari, katika bahari kuna viumbe tofauti tofauti, na ndio maana mnapoambiwa lete ngamia, lete ng'ombe, lete mbuzi, lete kondoo, inatakiwa tupeleke baharini. Kule baharini tukaombe ili tuweze kufanikiwa, mambo yako yaweze kufunguka, au ili uweze kufanikiwa inatakiwa twende baharini. Kwa hiyo lazima tuje sehemu kama hii, wapenzi watazamaji. Kwa hiyo tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili, elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Kuna nguvu kubwa sana katika bahari, kuna utawala mkubwa sana katika bahari. Ni wewe mwenyewe tu kuamua na kuwa serious kwamba mimi nahitaji mafanikio. Mwenyezi Mungu anatoa mafanikio, lakini pia kuna viumbe ambavyo ameviumba tunaweza kushirikiana navyo, na si ushirikina na si uchawi, ni vitu ambavyo tumepewa ili tuweze kuvitumia, ili tuweze tusiendelee kuteseka na kupata maskini. Na ndio maana vitabu vya Mwenyezi Mungu vinazungumza kwamba binadamu, watoto wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi nasema karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kunifuatilia katika chaneli yetu ya YouTube Mama Kavumo. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 07 12 94 44 34. Usiache kusubscribe mpenzi mtazamaji. Karibuni sana katika familia.